Baada ya Diamond kuweza kupata show kule Burkina Faso na tuliweza kuona alienda kupiga show kubwa sana. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba kama bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele inayotokea hapo mbele ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Diamond baada ya kuelekea kule nchini Burkina Faso, kuna kitu ambacho kiliweza kutokea na hii mashabiki wengi sana waliweza kulizungumzia, japo si kwa ukubwa ule, lakini ilionekana wazi kabisa kwamba Dangote ni kama aliweza kuonyesha kitu fulani hivi ambacho watu wengi hawakukitegemea, na hii ilikuwa ni kama surprise fulani hivi ambapo Diamond kuna picha ambayo inamuonyesha yupo na mdada mmoja hivi mwembamba hivi, mwili fulani hivi kama wa Tanasha, na inaonekana kabisa Diamond na huyu mwanadada labda wanafahamiana vitu kama hivyo. Lakini sasa kitu kama hiki kuna watu fulani hivi wanaumia. Kwanza kuna team Zari, lakini pia Tanashadonna Oketch naye pia lazima aumie kwa sababu kwa jinsi ambavyo anampenda Diamond na kwa jinsi ambavyo anamtegemea Diamond, kitu kama hiki hakukipenda kwa sababu picha hizi ziliweza kuvuja, lakini wadaku wengi sana tunaona kama walipotezea hivi kwa sababu mlimbwende huyu inaonekana kuna picha tatu tofauti, moja Diamond akiwa wako kama wanachati hivi pale, lakini pia moja wamepiga picha ya kawaida, lakini mkono wa Diamond hautoki katika kiuno cha bidada huyu. Lakini pia picha nyingine tunaona ameweka pose kabisa, mdada huyu ameweza kuweka mkono katika bega la Simba. Tunaona Diamond amevaa cheni za pesa ndefu, lakini pia tunajua ni celebrity mkubwa, lakini sasa ni kwamba Tanashadonna Oketch kitu kama hiki inaonekana kabisa kwamba kimeumiza moyo wake, kwa sababu tunajua Diamond huwa hacheleweshi. Na kingine ni kwamba Diamond huwa anaangalia ni attention gani watu ambao wanaipenda. Labda pengine hatujafahamu dada huyu, labda pengine ni mwanamuziki, lakini pia hatufahamu jina halisi la mwanadada huyu. Sasa Diamond huwa ameweza kuweka heshima kubwa sana mjini kutokana na jinsi ambavyo tunaona mahusiano yake yameweza kumfanya Diamond jina lake kuwa kubwa. Kwa mfano tunakumbuka alivyokuwa na Wema Isaac Sepetu, lakini waliweza kutrend na pia baada ya hapo kuweza kudumu sana na Wema Sepetu. Tukaja tukaona picha za Zari, baadaye tukaja tukaona Diamond yupo na Zari. Baada ya hapo akakaa na pia akazaa watoto wawili. After that tukaona matukio aliweza kupigwa Zari, na mwisho wa siku tukaona Hamisa Mobetto. Baada ya hapo hakudumu sana na Hamisa Mobetto, baadaye tukaja tukaona yupo na Bi Tanasha, ambapo tunaona picha tu chache chache kama hivi, afu mwisho wa siku tukaja tukaona kweli Diamond na Tanasha wanatoka pamoja. Ni kitu ambacho Diamond ni kawaida yake. Sasa hiki kitu kinafanya Diamond aweze kuiteka Instagram, lakini pia kuiteka crowd ya mashabiki wake wazidi kumpenda. Lakini hii inamaanisha kabisa wazi Diamond sio mtu wa mwanamke mmoja, yani ni mtu ambaye anapenda mwanamke ambaye kikweli ana attention, lakini pia ana nyota ya kupendwa na watu. Sasa kitu kama hiki kinawaumiza sana wale maex zake. Kwa mfano tunaona Zari ni mwanadada ambaye kiukweli anapiga picha nyingi sana, tunaona anafanya vitu vingi sana. Wengi wana define hicho kitu au wanaelezea kitu hicho kama ni kama anataka kurudiana hivi na Diamond, lakini sasa kama Diamond kama hamuoni. Lakini baada ya hapo tunaona Hamisa Mobetto naye pia anafanya vitu vyake, vituko, vitu kama hivyo, mara niko katika mapenzi mapya na vitu kama hivyo. Lakini sasa Tanasha yeye hana mambo haya kwenye kuweka katika social media, lakini inasemekana kabisa kwamba wazi mwanadada huyu yupo hatarini kuweza kupoteza mahusiano yake pamoja na Diamond kutokana na jinsi ambavyo Diamond ameamua kuonyesha wazi picha za huyu mlimbwende kutokea huko nchini Burkinabe au Burkina Faso. Sasa kitu kama hiki inasemekana kabisa kwamba Diamond inawezekana huyu ndiye kimwana wake ambaye anakula taratibu pasipo watu wengine kufahamu, na ni kitu ambacho Diamond huwa anapenda kuweka siri, kwa sababu tunaona Diamond anasema yeye yuko single, ana focus na muziki wake, lakini hayupo katika mahusiano yoyote, kitu ambacho kinawazulia maswali mengi sana mashabiki zake kujiuliza kwa kweli Diamond hana mahusiano, lakini sasa hivi zimevuja picha za huko Burkina Faso. Kitu kama hiki Inaonekana wazi kabisa za nani Tanasha pamoja na Zari, lakini pia Hamisa Mobetto wanaona kabisa kwamba Diamond hayupo tena kwao, yani hana kabisa time nao na amefocus na vitu vingine. Pengine inawezekana huyu ndo akawa mpenzi mpya wa Diamond, lakini sasa Tanasha sijajua itakuwaje, kwa sababu tunajua kabisa nafasi ya Tanasha ni kubwa sana. Tunaona mwana Naseeb Junior ni kitu ambacho kinawapa faraja sana, kinampa sana faraja Mama Dangote kuona mjukuu anayefanana na Simba wa kiume, na hii kitu ni inaonekana kabisa wazi Tanasha ndiye mwenye nafasi kubwa kuliko hawa wengine. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.